Jamani, haya ni mambo mazuri. Isha, Isha, hebu wasalimie watu hapo ulipo.
Mimi nimeona wengi ila mi kwako nimefika, ati mi kwako sijiwezi, lako penzi dawa yangu baby. Mimi nawe damdam, eti mimi nawe damdam, hey, mimi nawe damdam, ati mambo yetu bamba. Thank you.
Champez, ushindi wa Tony Rashid tuseme una mchango gani kwako?
Bwana, kwanza mimi nawashukuru sana washabiki wote wa mchezo wa ngumi ambao leo wameonyesha ukubwa wa mchezo wetu umekuwa kiasi gani. Lakini nawashukuru viongozi wa wizara nao ambao kwa namna moja au nyingine hawakuweka uzito kwenye kuja kutia nguvu kutokana na jitihada za promota Semunyu. Ni mapromota wachache sana ambao wameweza kufanya mambo kwa kiwango cha uwezo wake aliyokuwa nao yeye sasa. Hiyo iko wazi. Lakini nawapongeza maboksa wote wawili, kambi ya Tony na kambi ya Oscar. Umeelewa? Mimi binafsi Oscar sikumfuatilia sana kwenye mechi nyingi, umeelewa? Na mechi ya mwisho niliyoiona sikuamini katika uwezo wake. Kwa hiyo leo amenionyesha kitu cha tofauti ambacho sijakitegemea, na kwa hiyo inaonyesha namna gani kocha wake kwa muda mfupi ameweza kuonyesha mabadiliko ya hali ya juu kama kocha kwa mwanafunzi wake. Kwa hiyo dabi ilikuwa nzuri na Tony amecheza vizuri kwa kiwango alichokuwa nje ya ulingo kwa muda mrefu. Nilitegemea labda asingecheza vile, japo sikutamani ashinde vile kwa sababu najua alikuwa na uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya yale, lakini nafikiri kwa sababu dabi zinakuwa ngumu na zina mambo mengi, kwa hiyo kilichotokea kilikuwa kimestahili yake, lakini nilikuwa natamani mimi mtu apigwe ashuke. Mogadishu ndio staili zetu, tunataka mtu apigwe apumzike. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu limepita.
Champions, tumeona wakati wewe unatamani mtu akae chini pambano lisho kwa KO. Ni kama Oscar alikuwa anaingia kwenye mfumo, lakini baadaye alienda kubadilisha viatu kuona ringi ilikuwa inateleza kwa upande wake. Uliliona hilo, ndio maana ukawa unatamani Oscar na Tony ashinde kwa KO?
Kubadilisha bondia unapopanda ulingoni unatakiwa uwe na protector ndani, cha kwanza. Unatakiwa uwe na mouth guard za kuzuia usijing'ate mbili, unatakiwa uwe na viatu pea mbili, unatakiwa uwe na pensi pea mbili. Ikitokea imechanika moja bahati mbaya haiwezi kuchanika na nyingine. Ikitokea kiatu kimekatika soli hakiwezi kukatika soli kiatu chengine. Kwa hiyo yeye ndo anajua kama kiatu kilikuwa kinazingua au hakizingui, lakini sio kuwa kaitumia ni sheria ngeni, hapana, ni sheria kwenye boxing ni rasmi. Kwa hiyo yeye na timu yake ndo anajua, lakini sio kosa.
Champez, kwa kumalizia, Champez, upande wa Oscar Richard kulikuwepo na kijana kapteni wake Mfaume Mfaume, na wewe ukawa upande wa Tony Rashid, upande wako umeibuka kidedea. Yeye inampa somo gani kijana yule Mfaume Mfaume?
Sioni kama inamlenga yeye kwa sababu nafikiri boxer amesimamiwa zaidi na walimu, na kutoka kiwango kilichotoka nilichokiona kwa Oscar mechi yake ya mwisho na alivyocheza leo na Tony ni vitu viwili tofauti. Kwa maana yake inaonyesha ni kiasi gani kocha wao naye amekuwa na ukomavu katika kuwafundisha. Lakini pia nampa pole sana bondia Mfaume kwa kupata majeraha. Nimeona, nilikuwa nimesoma kwenye mtandao lakini leo nimeona. Kwa hivyo na pia natoa pole zangu kama mchezaji kwamba mambo ya kimichezo yapo kimichezo, lakini sometimes vitu vinavyohusu maisha havina mjanja, havina mwenyewe na ajali na mkuta yoyote.
Neno lako mashabiki zako?
Na waomba waendelee kusapoti mchezo wetu, sio mimi tu, kwa sababu leo sijapigana mimi, lakini nimefurahishwa na nguvu ya wananchi ambao wamejaa na wameleta hamasa ya kwamba mchezo wameitika. Lakini pia promota Semunyu aendelee kuweka nguvu kubwa kufanya kitu kikubwa kama hichi. Mimi binafsi sijawahi kuona pambano Tanzania ambalo limeweza kuleta mvuto mkubwa na kuonyesha watu kuwa na hamu nalo kama hii dabi ambayo imefanyika. Kwa hivyo nafikiri Mungu akipenda tutaona makubwa mengi zaidi kulingana na uwezo wake pamoja na watu wanaofanya nao kazi.
Una deni kwa wana Mogadishu?
Sina deni, sina deni.
Champez, ni fight gani ambayo wewe ulipotazama imekuvutia kwenye hii dabi?
Kwa bahati mbaya sana ni fight nyingi sijaziona, nilikuwa niko nyuma na msubiri bondia kwa sababu ya kumfanyia maandalizi katika vitu ambavyo haviwezi kufanywa na mtu mwingine. Kwa hiyo sikubahatika kuona. Kwa hivyo nafikiri nitaangalia kwenye marudio.
Mogadishu Family imetetea title yake na iko nayo. Sasa ni nini kinachofuata? Washabiki wa Mogadishu Family wategemee nini kinachofuata kwa Champez One Time?
Tutapigana tena, Mungu akipenda, nafasi zikija tutapigana.
Mwaka uishi.
Wanachopaswa kujua ni kwamba tuna utayari, kwa sababu ni maisha, ni ajira, ndo watu wanapaswa kula, ndo watu wanapaswa kulipia adi, ndo ada za shule, tunapaswa kulipia watu kodi za nyumba, umeelewa bwana? Kwa hiyo lazima tupigane, lazima maisha yaende, sio? Tutakuwa tu support, tutakuwa tu support.
Pressure ilikuwa kubwa kiasi gani wakati upo kwenye kona ya Tony?
Sikuwa na pressure kubwa, jua alikuwa anajua sio mechi rahisi kutokana na ufiti wa watu wote wawili. Nimeona tu zile bodi zao yani zinavyoonekana kwamba watu wamejiandaa, wamekamia na fight ilionekana hivyo. Kwa hiyo hata ingetokea tumepoteza nisingejisikia kwamba labda kuna kitu kimetokea tofauti, kwa sababu ngumi zimeonyeshwa zimepigwa kwa kiasi gani.
Karata yako unarusha kwa nani? Juma Choki na Siku Ramadhani.
Hii fight kali sana, siwezi kumpa mtu yoyote kwa sababu wote wana akili za michezo na wote ni swasbo. Kwa hiyo nafikiri mimi pia nina cha kujifunza kwenye hii fight. Nataka nisikilize timu yangu inasemaje, lakini tarudi kuangalia kinachofanyika. Asante.
Kona yangu ataniambia Tony, nenda kafanya hivi, ndivyo nitaenda kufanya. Nafikiri kona yangu aliniambia Tony, usiende kumaliza mapema, wape radha mashabiki. Nafikiri ndio maana sikuenda kumaliza mapema, shusha mara mbili.
Kituo kinachofuata ni Fadhili Magia.
Nafikiri kwa Tanzania nilitaka tu nionyeshe ambao wanaongeaongea, lakini promoter akiweka kazi tunafanya kazi. Kazi yetu sisi kupigana.
Asante. Champes one time.
Dakika moja.
Tuongee.
Sasa ana mchango gani na wewe kwenye ushindi wako siku ya leo?
Ai bwana, kulikuwa na vingi sana. Sema ulingo ulikuwa unateleza. Yaani nyewe mmeona, yani nimecheza sawa, lakini nafurahi kwa sababu nimeshinda, lakini pia sijaridhika sana kwa sababu ya ulingo ulikuwa unateleza sana. Ila tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ushindi, na tuliandaa vingi na Blaza Ibra. Yaani vingi, yani alikuwa amalizi. Nadhani wenyewe mmeona, sema ukiwa unapiga ile, yani lingi lilikuwa sema sio kesi, ushindi ndio kila kitu. Yeah.
Saidi, mpinzani wako mara nyingi alikuwa anabadilisha strength. Ile ilikuwa inakupa ugumu gani kwenye mechi?
Mimi sina mapepe kwa sababu gym pale kuna watu wa Southpaw, kuna watu wa Orthodox. Na mimi mwenyewe pia nikiamua kucheza Southpaw nacheza, nikiamua kucheza Orthodox nacheza. Kwa hiyo mimi alikuwa ani pressure. Yeah, ni mchezo.
Na vile vile Saidi miongoni mwa bondia ambao wanafanya poa sana siku hizi. Pengine alafu vile vile hunaga majivuno ukilinganisha na mabondia wengine kama uliocheza naye. Unadhani nini sababu na nini ambapo ubora wako unapatikana?
Sisi tumelelewa na hela za maandazi na chapati. Yeah, kwa hiyo hata mabosi wao hawatupani, sisi tunajua maisha. Unajua ukimzungumzia Saidi Mkola na mabondia wengine wanaopenda kuvimba wajui maisha. Unakuta wakuja kama Saidi Mkola, mimi nafikiri ule wakuja, ndio maana mshamba wa maisha, mshamba wa umaarufu, mshamba wa ustaa, yani kwa kuwa sisi ndo sisi ni tunajua sisi watu wa town, yani tunajua maisha yapo vipi. Yaani tunajua jinsi ya kuishi na watu na kila mtu, na tunajua yani sisi tumekulia kwenye mazingira, kwa hiyo tunaelewa namna ya kuishi na watu. Yeah.
Anasema yeye hajapigwa na wewe, amepigwa na majaji na Ibrahim Classic ambaye alikuwa kwenye kona yako. Una comment yote?
Yule si kawaida yake kuchamba, mwambie arudie video. Akirudia video atajua nikapigwa. Sasa hivi najua ana kimuemue cha kupigwa. Unajua baba za ngumi unaona changanikiwa. Kwa hiyo mwambie arudie video atajua kama kapigwa au vipi. Yeah.
Ulikuwa unaitamani KO?
Yaani sio naitamani, ndio ilikuwa game plan sema, kwa sababu mazingira ya kuruhusu ya ulingo. Mimi nilijiandaa vizuri. Mimi hata raundi 20 nilikuwa tunabwaga afu alikuwa atoboi. Kwa sababu wenyewe unaona nimemaliza na morali, nimeanza na morali. Sema ilikuwa nataka nianze ulingo sio rafiki, yani nikitaka nianze nipige ilikuwa tunateleza, kwa hiyo yani ilikuwa sio nzuri sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata matokeo mazuri. Yeah.
Ameomba rematch. Uko tayari?
Mimi sirudi matapishi. Nishakinda, nishaponda, mwambie aite milioni 15 kama anazo.
Sawa, shukrani.
Yeah.